Na vijana kutoka eneo bunge la Nakuru Mashariki wanalalamikia kuchelewa kutekelezwa kwa mradi wa kazi mtaani miezi mitatu tangu kuanzishwa kwake. Wamelaumu mbunge wao David Gikaria kwa kukosa kuwatetea, wakisema mradi huo haujaanza kwenye wadi zao na unatekelezwa kwenye maeneo mengine. Vijana hao wanasema kuwa zaidi ya vijana 7,000 walikuwa wamejisajili kushiriki katika mradi huo kutoka kwa wadi tano, lakini sasa wengi wao wamegeukia wizi ili kujikimu kimaisha.
Tulikuwa tumeregister hii kazi mtaani, tukakuwa shortlisted, majina zikatoka Nairobi zikakuja. Nakuru Town East tulikuwa watu 7,600. So tukaongea na government wakasema hiyo kazi tutaanza. So kukuja wakasema tena venye tumewachagua, venye tumewa shortlist hivyo lazima tena mchaguane, kila ward itoe watu 90. Hiyo which haikukuwa fair cause haikukuwa hata ile 10%. ACC akatoka akakuja akatuita akatuongelesha akatuambia wacha kaongee na president. Akishaongea na yeye ataleta hiyo ripoti. Haitapita hata siku mbili. Sasa mimi nashinda nikimtumia message, ACC bado bwana, tunaumia na njaa. Anasema tu bado.
Kitu tu sisi vijana tunataka ni kazi, na hiyo kazi ambayo ndio itatusaidia, ndio itatulinda sisi, kwa sababu wengine wetu hapa wamesoma na hawana kazi. Sasa tunashangaa wakubwa, mnataka tufanye aje? Mnataka tutoe wapi chakula?